Najua kuna sehemu zingine kiukweli Edo, mimi hapa sehemu hii kufika ndo leo na nimefika hapa, kumbe CIP Lounge unaweza kula chochote.
Hapa sio CIP, hapa ni Twiga.
Hapa tumeko Twiga, eh? Twiga Lounge. Kwa hapa unakula chochote.
Chochote kinachojisikia, na sio kula tu, kunywa, na sio tu kula, kula vitu vyenye quality.
Bwana, hiyo ndio maana halisi ya Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Ndugu yangu huyu hapa Ricardo Momo, naona unamwaga shemeji hapo.
Yes, naam. Amna, huyu ni Dapa huyu. Mmoja ya mfanyakazi mwenzetu wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Ndio.
Akinipigia simu kuhakikisha kwamba safari watu wamefika Twiga Business Lounge na wanakula vizuri kwenye ndege, waende wakalale tu.
Unawaambia nini wale watu ambao wana 2000 lakini wanazurura zurura mjini? Unawaambia nini?
Yaani hapa wote uliotuona hapa ilikuwa bahati, yani tuliyasema siku moja tubahatiki kwenda kuiangalia World Cup. Lakini kupitia Wasafi Bet bahati imekuwa kweli. Yaani ndoto imekuwa kweli. Tunasubiri masaa machache tu tuweze kutua nchini Qatar. Nafikiri tutaondoka hapa kama majira saa 9, tutatua Qatar kama majira saa 3 ama saa 2 hivi. Na tukifika pale tutapumzika. Kesho sasa ambayo ni tarehe 29. Kesho inakuwa 29 eh?
Kesho 29 ndio.
Tutabalance, tutaenjoy 30 sasa. Mechi ya kwanza Tunis pamoja na France. Huyu hapa Mbappe, Giroud huyu hapa huyu. Hugo Lloris huyu hapa huyu. Yaani Rabiot huyu hapa huyu. Tchouameni huyu hapa huyu. Dembele huyu hapa huyu.
Bwana, hiyo
Lakini yote haya kwa sababu ya Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
kila beti.
Yes.
Na niwaambie tu, nikuambieni tu kwenye mechi hiyo ndo mimi nitaruka, nitaingia uwanjani kwenda kumkumbatia Mbappe. Ndugu yangu EDO Kumwembe, mchambuzi wangu bora, usiniache Qatar tukifika. Wewe njia zote unazijua.
Nitakupeleka kila sehemu, na cha msingi zaidi ni kumtoroka Baba Levo.
Ndio?
Tusiende na Baba Levo kwa sababu maeneo ya ajabu mazuri nitakuonyesha, mkenda wote utashindwa kumtambia.
Ndio. Hilo limeisha, namwacha. Mabibi na mabwana wake kwa waumu, tupe kwenye lounge hapa.
Mimi nataka nikuonyeshe kitu moja. Sehemu ambayo ipo club alafu kuna kila kitu nitaenda kukuonyesha.
Sehemu ambayo ipo club, zingatieni, alafu inapatikana kila kitu. Kwa sisi watu tunaosoma Cuba tushakuelewa.
Nionyesha kwamba kumbe inawezekana.
Inawezekana kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu. Tazama maisha yamebadilika. Mungu akiamua lake ameamua. Mungu akiamua lake ameamua. Ndugu zangu, kabla sijaongea na meza hii hapa, ngoja niongee na mshindi. Ndugu yangu, umeona ndugu yangu 2000 yako imebadilisha maisha, unaona?
Yeah, of course nashukuru sana kwa nafasi hii. Hii nafasi adimu sana kwa sababu pia kibinadamu naongeza ile exposure, lakini kwa shilingi 2000 yangu.
Exposure 2000 ndugu yangu.
Kwa nashukuru sana.
Wakati ule ndio umeshaweka mkeka wako pale na 2000 yako iko pale. Kitu gani kilikujia haraka haraka kichwani mwako?
Nikawa naiwaza Qatar, lakini kabla sijapata nafasi ya Qatar pia nikala mkeka 280,000.
Ukala kwa 280,000 mfukoni, Katari hapa.
Yeah. Na Qatar naenda hii hapa.